Ehe. Sasa umkumbuke Muumba wako, kwa sababu siku tunazoishi sisi hizi ni siku za hatari sana. Kuna watu, kuna madhehebu mengi sana Tanzania sasa hivi, madhehebu mengi sana Tanzania sasa hivi. Huko siku za nyuma ilikuwa hamna kitu kinachosema kanyaga mafuta, wakati sisi tumeokoka. Lakini siku hizi kuna kukanyaga mafuta, wanakuondoa kutoka yule aliyeumba mafuta, wanafanya uamini kile kilichoumbwa, wanakufanya uamini kilichoumbwa badala ya kuamini muumbaji. Wanakuondoa imani yako kwa Yesu aliyeumba mafuta, wanataka uamini mafuta yaliyoumbwa na Yesu. Sasa mafuta na Yesu, nani mwenye nguvu zaidi?
Yes.
Sasa hizi siku ni za hatari ambazo natakiwa sasa ujue kitu gani ambacho kitakusaidia wewe, ni mafuta au Yesu? Ndio siku za hatari hizi. Lakini kitu kingine ni ukimwi. Wakati sisi tunaokoka mambo ya ukimwi yalikuwa hamna. 2012 nikaenda kusoma Nairobi mambo ya ukimwi. Ndio nafundisha wachungaji Sanjaranda somo la ukimwi. Na ndio nafundisha kanisani somo la ukimwi. Kwamba ukimwi unaupataje? Ehe. Sio njia moja tu ya ngono. Nitaieleza hapa baadaye kwenye uchumba. Sio ngono tu peke yake. Lakini ukimwi unaweza ukaja tu wakati hata mtu anabatiza kwenye maji. Kwa sababu ikiwa kuna jeraha, ikiwa kuna mwenye ukimwi, damu zinatoka na anayebatiza naye labda pengine akakwanguliwa na kasumenti au na nini, ikija huyu mwenye ukimwi damu yake ikaingia pale kwenye jeraha na yeye anaupata. Alafu mnaanza kusema yeye huyu naye ni muhuni, mbona amepata ukimwi? Ukimwi hauji kwa ngono tu. Ukimwi hauji kwa mtu anaendesha baskeli, bahati mbaya lipele likamkwangua, na kumbe huyu alikuwa anakata kucha asubuhi, kuna kakidonda hapo. So, oh, pete limekuumiza na hivi na nini. Anashika hiyo damu na nini na nini na inaingia hapa, anapata ukimwi. Lakini tunasema pia kuna watu wanajihadhari na kondomu, wanavaa kondomu, lakini sisi tumesoma kule Kenya mambo kama haya, sio kwamba kondomu zote ziko sawa zinazoweza kuzuia vitu kama hivi. Ziko kondomu zingine. Na hata ukisikiliza Tanzania sasa hivi, na kama sio mwaka jana, mwaka juzi, Majaliwa aliyekuwa waziri mkuu akasema ukimwi sio kwamba unapungua, lakini unaendelea. Kwa nini unaendelea na wakati kondomu zimejaa kwenye maduka ya madawa hapa? Vitu vingine sio sahihi. Lakini vitu vingine vinasababishwa na kutokuwa na ujuzi wa kutumia ile kondomu. Sasa ninachosema ni hiki, ndugu zangu, mko au tuko kwenye kipindi cha hatari kulingana na mambo kama haya ya ukimwi. Zamani tulikuwa hatuhangaiki hata kupima sana, lakini leo watu wanapima mara tatu ndio wafungiwe harusi. Ni taabu tu. Sasa unahitaji kukaa umkumbuke Muumba wako, kwa sababu tuko kwenye siku za hatari. Lakini pia kitu kingine nasema hapa, tunaishi nyakati za hatari. Kuna nimesoma hapo Timotheo, lakini nimeeleza mambo ya ukimwi, lakini kitu kingine nimezungumzia habari ya upungufu wa ajira. Mungu peke yake ndiyo anayewezesha watu kupata riziki. Wewe ukiendelea kumkumbuka Muumba wako, hata acha ulale njaa, atafungua milango. Namba C, kwa nini mkumbuke Muumba wako? Namba C, andika tunaishi nyakati za maendeleo. Sema pamoja nami, tunaishi nyakati za maendeleo. Maendeleo gani? Andika televisheni. Televisheni au runinga. Hizi ni nyakati za maendeleo. Lakini TV hii, televisheni ina mafundisho mazuri na ina mafundisho mabaya. Ziko tamthilia zingine, Unaona watu wanalala, ni kama unafanya jambo la ngono pale na mambo mengine mabaya mabaya tu kabisa. Sasa kama wewe unapendelea kufungulia chaneli za aina mbalimbali, unaweza kukuta umefundishwa mafundisho ambayo sio sahihi kwa kuangalia kwenye TV. Kwa hiyo ukimkumbuka Muumba wako mapema utasema hii channel hapana, hii picha mimi nafunga hapa, nafungulia channel ya kwaya. Inakubariki. Lakini sio hivyo tu, andika simu. Andika simu. Simu zetu ni nzuri sana, zina uzuri na ubaya. Zina uzuri na ubaya. Mmekaa hapa hapa kanisani, watu wanajadiliana humu ndani. Watu wanaongea, wanawasiliana humu ndani. Bwana hivi na hivi na nini kwenye kipindi cha usiku bwana, sasa kuna unaona minyara hii tutakufanya kama tuna nani hivi na nini. Watu wanapanga mipango ndani humu humu. Ndani humu. Lakini pia simu hizi kubwa zina picha za mambo ya ngono. Shuleni wanafunzi wenzangu wakakamatwa. Wanakaa wanaonyeshana picha za mambo ya ngono. Kwa hizi simu zina mazuri na zina mabaya. Ndio siku za maendeleo. Kama hujamkumbuka Muumba wako, ndani ya simu yako hapo hapo unapata mafundisho mabaya au unapata mafundisho mazuri. Inayofuata namba 3, kuna kitu kinaitwa email, kuna kitu kinaitwa fax, kuna kitu kinaitwa akili mnemba. Ninyi mnafahamu sana. Kwa hiyo hiki kitu kinatakiwa ukae makini, vinginevyo kinaweza kikakuingiza kwenye matatizo. Hata na kuna ndugu wengine ambao ninaye kijana mmoja wa kanisani kwetu ana stationery, nikaenda kutoa kopi, akaniambia mwalimu, yani ukigusa mambo haya ya akili mnemba hii, ukiambia niambie hasara za hivi, ndani ya kabla ya dakika 5 majibu yameshakuja kwenye simu. Sasa uitumie vizuri kama mtu wa Mungu, vinginevyo inaweza ikakuingiza kwenye mahali ambapo sasa unaitegemea yenyewe ikwambie majibu badala ya kumtegemea nani?
Mungu.
Mungu. Kwa hiyo nimeeleza sababu tatu kwa nini mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako. Ya kwanza nimesema natakiwa mkumbuke Muumba wako kwa sababu siku za shida zinakuja. Namba 2, tunaishi nyakati za hatari. Na tatu, tunaishi nyakati za maendeleo. Hatua inayofuata sema jinsi ya kumkumbuka Muumba wako. Tuseme jinsi ya kumkumbuka Muumba wako. Unamkumbukaje Muumba wako? Unaachaje kumsahau Muumba wako? Ya kwanza sema mpe maisha yako, yani Mungu atawale maisha yako. Sema Mungu atawale maisha yangu.
Mungu atawale maisha yangu.
Kumkumbuka Muumba wako mapema maana yake ni kumpa Mungu maisha yako, atawale yeye, uokoke. Tutaangalia mifano ya vijana wa kiume na mifano ya vijana wa kike waliomkumbuka Muumba wao, waliokubali Mungu atawale maisha yao. Tutaangalia mifano ya vijana 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tutaangalia vijana 7 na baadaye tutaangalia wa kike 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tutaangalia mifano 6 ya mabinti. Tuanze na vijana wa kiume. Wa kwanza sema Yusufu. Mwanzo 39, Mwanzo 39 mstari wa 9 mpaka 12. Mwanzo 39 mstari wa 9 mpaka 12, lakini unaweza kuendelea mstari wa 41 mpaka 46. Yusufu yeye alikubali kumfuata Mungu mapema kabla hajafikisha miaka 18. Akakubali Mungu atawale maisha yake. Nyumbani pale akawapendeza wazazi. Baadaye wazazi wake Wazazi wakawatuma kaka zake, nendeni mkapeleke mifugo huko. Baadaye Yusufu akatumwa kwenda kuangalia. Ehe. Na kumbe kaka zake wakamchukia kwa sababu alikuwa naota ndoto, wakaamua kumtupia kwenye kisima lisilo na maji. Baadaye wakamtoa, halafu wakaamua kumuuza. Akauzwa, akaenda kwa Potifa, akakaa pale. Akiwa kwa Potifa pale, mke wa Potifa akaanza kumshawishi, bwana, lala nami, lala nami. Yusufu kwa sababu alikuwa amempa Mungu maisha yake, alikuwa amekubali kuokoka, akakataa. Akakataa kabisa. Akakataa. Na baadaye akafungwa Yusufu kwa kusingiziwa, lakini akiwa kule gerezani Mungu akafanya mpango. Ehe, mfalme akaota ndoto, ng'ombe saba zimenenepa, zikaja zikaliwa na ng'ombe saba zilizokondeana. Masuke saba yaliyonenepa, yaliyostawi vizuri, yaliyomea vizuri, yakaja yakaliwa na masuke saba ambayo hayakuwa yamemea vizuri. Wakaita wachawi na watu wengine watafsiri, wakashindwa. Yusufu akaitwa, akaenda katafsiri. Ng'ombe saba na masuke saba yaliyonenepa ni miaka 7 ya shibe. Ng'ombe saba na masuke saba ambayo hayakuwa yamemea vizuri ni miaka 7 ya njaa. Sasa cha kufanya mfalme, miaka 7 ya shibe, nunua vyakula ujiwekee. Mfalme akasema, tupate wapi mtu mwenye roho ya Mungu kama huyu?
Amen.
Akapandishwa cheo kama cha waziri mkuu. Alimkumbuka muumba wake siku za ujana wake. Namba mbili, andika Josia. Josia, Nyakati wa Pili 34 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Josia, Nyakati wa Pili 34 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Huyu naye alimkumbuka muumba wake mapema. Namba tatu, andika Samueli. Namba tatu, andika Samueli. Samueli wa kwanza sura ya pili mstari wa 26. Samueli wa kwanza sura ya pili mstari wa 26. Unaweza ukaendelea kuandika pia Samueli huyo huyo wa kwanza sura ya tatu mstari wa kwanza na kuendelea. Samueli na yeye mama yake ni Hana. Baada ya kuzaliwa Samueli, huyu mama Hana akampeleka kwa mzee Eli, akamtumikia Mungu pale. Samueli akaendelea na maisha, akaendelea na maisha, akaendelea na maisha, akamtumikia Mungu pamoja na mzee Eli. Lakini wanne andika Timotheo. Wanne andika Timotheo. Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 5. Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 5. Lakini pia unaweza ukaandika Timotheo wa pili huyo huyo sura ya 3 mstari wa 15. Timotheo na yeye alimkumbuka muumba wake mapema, akafanya mambo mazuri, na ndiyo baadaye Paulo anamkabidhi kazi. Alifanya mambo vizuri. Lakini watano, andika Bwana Yesu. Andika Bwana Yesu katika Luka 2 mstari wa 48 mpaka 51. Luka 2 mstari wa 48 mpaka 51. Yesu akakua akaongezeka nguvu, akiwapendeza wanadamu pamoja na Mungu. Alifanya vizuri. Lakini wa sita, andika Daudi. Andika Daudi. Daudi, Samueli wa kwanza 17 mstari wa 33 mpaka 37. Samueli wa kwanza 17 mstari wa 33 mpaka 37. Daudi na yeye akampendeza Mungu, akapambana na kina Goliath na watu wengine wengine, akampendeza Mungu. Hata baadaye alipokuja kuanguka dhambini, lakini akarudi kwa Mungu. Ukianguka na wewe rudi kwa Mungu. Kwa hiyo huyu akafanya vizuri na yeye. Akafanya vizuri na yeye. Lakini wa saba, andika Joash. Andika Joashi, Nyakati wa Pili 24 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Nyakati wa Pili 24 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Joashi na yeye akampa Mungu maisha yake, bado ni kijana. Hawa ni vijana wa kiume. Tuje sasa vijana wa kike. Wa kwanza andika Ruthu. Ruthu sura ya kwanza mstari wa 16.